Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Wachezaji wa Yanga wajilaumu sana kupoteza mechi yao dhidi ya JKT Tanzania, maana walipata nafasi nyingi za wazi hasa kipindi cha kwanza, lakini wakashindwa kuzitikisa nyavu za JKT Tanzania. Wamesikitika sana baada ya Simba Sports Club kumtandika kichapo cha goli 3-0 Tanzania Prisons, na hatimaye Simba kukaa kileleni pale mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi zao 47, huku nafasi ya pili wakishuka Yanga na kukaa nafasi ya pili pointi 46. Wachezaji wa Yanga wamejilaumu sana kuipoteza mechi yao dhidi ya JKT Tanzania, ambapo waliamini kwamba wangeweza kujipatia alama tatu, lakini mambo yameenda sivyo na hatimaye alama tatu wakazikosa, wakaambulia kugawana pointi moja moja baada ya kutoshana nguvu ya kutoka sare. Wananchi Yanga walipata nafasi nyingi za wazi hasa kipindi cha kwanza, ambapo tunaona walikuwa wanafika mpaka eneo la box, lakini wakawa wanashindwa tu kuzitikisa nyavu, wakiamini kwamba labda kipindi cha pili watakuja kupindua meza kama kipindi kocha wao wa zamani Nabi alivyokuwa kipindua meza kipindi cha pili, lakini mambo yakawa tofauti kabisa na walivyotarajia. Tunaona kipindi cha pili JKT Tanzania walikuja na mfumo wa kuzuia kwelikweli katika eneo lao la goli, ambapo tunaona wananchi kile walipopambana kwa hali na mali waweze kuzitikisa nyavu za JKT Tanzania kipindi hicho cha pili walishindwa kwelikweli, na timu mpaka dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika hakuna aliyefanikiwa kuzitikisa nyavu za mpinzani mwenzie. Hatimaye baada ya dakika 90 kumalizika wakaambulia kugawana pointi moja moja baada ya kutoka sare. Mpaka sasa hivi wananchi wanaendelea kusalia nafasi ya pili wakiwa na pointi za 46, huku juu kabisa kileleni wakikaa wekundu Msimbazi Simba pointi 47. Ligi bado ni mbichi na yote pia anaweza katoa ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League ukimzidi mpinzani mwenzako pointi moja, manake hapo bado sana, angalau umzidi mpinzani wake pointi angalau tano au sita, lakini moja sio pointi. Muda wote mambo yanaweza kubadilika na anaweza kapindua meza. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na wananchi Yanga, wachezaji ambao wamejilaumu kuhusiana na kupoteza mechi yao dhidi ya JKT Tanzania? Unadhani Yanga inabidi wafanye nini waweze kurudi kwenye mfumo wao, waweze kurudi kwenye msimamo pale juu? Unadhani inabidi wafanye nini? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako, na tukifanya tutaipitia na tutakujibu.